Maneno yetu ya ushindi leo yanasema usiogope hali itakapobadilika. Zaburi 46 mstari wa kwanza hadi wa pili, neno la Mungu linasema hivi: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Nalipenda neno la Mungu kuliko chochote kwa sababu hunihuisha nafsi yangu. Neno la Mungu linanipa kujua mawazo na makusudi ya Mungu kwangu. Lakini zaidi sana ninapoliamini linakuwa halisi kwangu. Kwa hiyo linaimarisha uhusiano wangu na Mungu. Kuna wakati kwenye maisha mambo huwa yanabadilika. Mchumba aliyekuchumbia anakuambia amepata mtu mwingine. Afya ilikuwa inaenda vizuri, ghafla inaanza kuzorota. Kazi ilikuwa inaenda vizuri, ghafla unapewa barua ya kustopishwa kazi. Marafiki wanaanza kukudharau, kukucheka. Huduma ilikuwa inaenda vizuri, ghafla inaanza kupoteza mwelekeo. Hakuna mialiko tena, hakuna kupewa madhabahu, fursa za kumtumikia Mungu na kama vile zinabana. Kuna mabadiliko yanatokea. Kila mtu siku zote anatarajia mema. Kwa hiyo hata ukisoma Biblia utaona kwamba kuna ahadi njema nyingi. Ukimsikiliza sema Bro Musa anasema habari za wema wa Mungu, na pengine mchungaji wako pia na yeye anahubiri habari njema za Mungu, unasikia Mungu ni mwema, lakini wewe unajiuliza mbona kama ni mwema, mbona mambo yamebadilika kiasi hichi? Nazungumza na mtu ambaye alikuwa anatarajia mema lakini hali ikabadilika. Ulikuwa unatarajia mtoto, mimba imeharibika. Ulikuwa unatarajia kazi lakini wengine wamehonga, wewe umeachwa. Ulitarajia utapandishwa cheo lakini mwaka umeisha te. Kuna watu wameshapitisha figisu, wamekusemea uongo, umeshushwa cheo kabisa. Pengine ulitarajia mtoto wako atakusaidia, ndio kwanza amekusahau, amepoteza mwelekeo. Anafanya tu mambo yake huko. Ulitarajia mume atakuelewa kwenye jambo hilo ambalo unamueleza, lakini ndio umeambulia kufukuzwa na nyumbani. Ulitarajia kuna mtu atalipa ada za masomo yako, hayupo tena mdhamini. Ulitarajia watu watalipa madeni yako, umedhulumiwa. Ni mtikisiko unaathiri maisha yako, uchumi wako, ndoa yako, huduma yako. Huelewi itakuwaje. Ulikuwa unafanya kazi imeisha, unategemea utafanikiwa, ngoma imebuma wanasema. Yapo mabadiliko kwenye maisha. Yapo. Tegemea kuna mtu alikuahidi kwamba atakupa mtaji, umekaa umesubiri kwa matumaini, lakini sasa hivi ukipiga simu apokee, ukitumia message ajibu. Leo sasa Mungu anatuambia kitu kingine kwamba tusiogope majira yanapobadilika. Hali itakapobadilika usiogope. Ndio, usiogope. Kwa sababu tunalo kimbilio. Msaada utakaoonekana. Upo msaada unaonekana. Upo msaada utatokea. Kwanza farijika kwamba Mungu anajua hali yako, lakini muhimu sana ni kwamba pale unaposema ninapenda ule mstari anasema ni msaada wetu utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mwandishi wa Zaburi ya 46 anasema Mungu ni kimbilio, ni msaada. Ndio hivyo. Kwa hiyo hatutaogopa chochote. Iwe njaa, iwe aibu, iwe ugonjwa, iwe mateso, iwe kukosa ada ya masomo, tunajua Mungu ni msaada utakaoonekana. Atatokeza tu kwa namna yake. Kwa namna gani? Don't bother. Usijisumbue, kwa kuwa akili zake tulishasema hazichunguziki. Hatujui atatusaidia kwa mtindo gani, kwa mtindo upi, ila tunajua jambo moja: Mungu atatusaidia. Yeye ni msaada uonekanao wakati wa nini? Wakati wa mateso.